Tumekuja kukuinua Bwana Yesu Mwokozi wa
Bwana, tumekuja yelele,
Tumekuja, tumekuja kukuinua Bwana Yesu Mwokozi wa
We Mwokozi wa vyote,
Mwokozi wa vyote,
Mwokozi wa vyote,
Mwokozi wa
Ah, Mwokozi wa vyote,
Mwokozi wa vyote,
Mwokozi wa vyote, yelele,
Mwokozi wa vyote,
Mwokozi wa vyote,
Mwokozi wa vyote, Mwokozi wa vyote, Mwokozi wa
Mwokozi wa vyote, Bwana, Mwokozi wa vyote, Ai, wa vyote,
Mwokozi wa
We Mwokozi wa vyote,
Mwokozi wa vyote, Mwokozi wa
Mwokozi wa vyote, Ah, Mwokozi wa vyote,
Mwokozi wa vyote.
We Mwokozi, go, go, go. Wapi vigelegele kwa Bwana, kwa Bwana, kwa Bwana? Ah, come on, come on, come on, come on. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana? Ah, si, tukuza, ah, tukuza, ah, tukuza, ah, tukuza, ah, tukuza, aha, tukuza. Wapi vigelegele kwa sema Yesu, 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 we Yahweh, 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 we Yahweh, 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 Yesu, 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 we Yahweh, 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 we Yahweh. Ah, twende, twende, hapo, se, rusha, look at you, look at you, look at you. Wapi vigelegele kwa Bwana, kwa Bwana? Ai. Se, tukuza, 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 tukuza. Aha. Ai. We Mwokozi, Mwokozi wa vyote, Mwokozi wa vyote, Mwokozi wa vyote, Ah, Mwokozi wa vyote, Mwokozi wa vyote, Mwokozi wa vyote, Mwokozi wa vyote, We Mwokozi wa vyote, Mwokozi wa vyote, Mwokozi wa Come on, wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana, kwa Bwana, kwa Bwana, kwa Bwana. Ah, go, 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 go. Wapi vigelegele kwa Bwana? Ai. Shangwe, shangwe, shangwe. Ah, Yesu astahili heshima na utukufu. Ah, Yesu astahili heshima na utukufu. Ah, Yesu astahili heshima na utukufu. Ah, Yesu astahili heshima. Ah, ai, Yesu astahili. Ah, Chaguo langu la milele, nikiwa na wewe nina amani tele. Nainua mikono ninakutukuza, maisha yangu yote nayatoa kwako. Yesu ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe nina amani tele. Nainua mikono ninakutukuza, maisha yangu yote ninaya Yesu, Yesu mtukuze Bwana. Yesu wastahili. Go, go. Twende. G, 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 G. Wape shangwe na vigelegele kwa Bwana. Peperusha bendera. C, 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 G, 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 J, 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 J. Wape shangwe na vigelegele kwa Bwana. Wewe, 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 usijibane, jiachie, usijibane, jiachie, usijibane, jiachie, usijibane, jiachie. Wewe, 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 usijibane, jiachie, usijibane, jiachie, usijibane. Go, go. Wape shangwe na vigelegele kwa Bwana. Go. G, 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 G. Sijasikia shangwe kwa Bwana, kwa Bwana, kwa Bwana. Wo, ah. Ai. Yesu wastahili. Ah. Wololo. Yesu. Ah. Yelele. Yesu. Ah. Hey.
Jiachie, usijibane, jiachie, usijibane, jiachie. Ah, go, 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 come on. Ai. Wapi vigelegele kwa Bwana? Sikia. Tawala milele na milele, tawala milele yote. Atawala milele na milele, atawala milele yote. Tawala milele na milele, tawala milele, tawala milele. Ah, tawala milele na milele, na milele, tawala, tawala milele, tawala milele na milele, tawala milele, tawala milele na milele na milele. Go, go, go. Come on, come on, come on. Ai, to the. Ai, go, go. Ah. To the. Wapi vigelegele kwa Bwana, kwa Bwana, kwa Bwana, kwa Bwana, kwa Bwana. Ti, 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 ti. Ai, go. Anatawala milele katika maisha yako. Mpigie Bwana shangwe za nguvu. Tawala milele.
Chaguo langu la milele, nikiwa na wewe nina amani tele. Nainua mikono ninakuabudu, maisha yangu yote ninayatoa kwako. Kabla sijakuchagua wewe ulinichagua, kabla sijakupenda ulinipenda kwanza, ukaniketisha pamoja na wewe. Mimi nikuwakilishe duniani, wewe uniwakilishe. Mwadhimishe Bwana kwa sauti yako. Yesu astahili heshima. Yesu heshima. Unastahili utukufu Bwana, unastahili heshima na adhama. Yelele, Yesu astahili. Yeah. Yeah. Yesu astahili heshima na utukufu. Yeah. Yesu astahili heshima. Yesu astahili heshima. Yeah. Yesu astahili heshima na utukufu.
Endelea kumtafakari Bwana kwenye maisha yako. Mwambie Yesu, unastahili, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Yesu, uko hapa na nguvu zako asubuhi ya leo. Hakuna aliye kama wewe Yesu. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Wewe umekuwa mwaminifu kwenye maisha yetu kila wakati, kila majira. Yesu, wewe umekuwa mwaminifu kwetu Bwana, haujawahi kutupungukia Mfalme. Endelea kumwadhimisha Bwana mahali hapa. Endelea kumtafakari Mungu jinsi alivyo mwaminifu kwenye maisha yako, jinsi ambavyo ameendelea kukupigania. Yeye ni mwaminifu Bwana. Yesu we, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Asubuhi, mchana, jioni, usiku na majira yote, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, we Bwana Yesu we, kila siku Bwana, Kwa Bwana kila siku, kila saa, we Bwana mwaminifu Yesu, kila siku, kila saa, we Bwana wangu umwaminifu Yesu, kila siku, kila saa, we Bwana wangu, Yesu wangu, kila siku, kila saa, tukulinganishe na nini Bwana? Wewe Yesu, wewe Yesu, kila siku, kila saa, wewe Bwana. Inua sauti yako tena kwa Bwana. Kila siku Yesu, kila saa, yeah. Umwaminifu Yesu, kila siku yeah. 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 Umwaminifu Yesu, wewe ni mwaminifu Yesu. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Uaminifu wako ni ngao na kigao. Tunakuabudu Bwana asubuhi ya leo, tunaliadhimisha jina lako. Ni nani aliye kama wewe, mfalme wa amani? Ni nani aliye kama wewe, Bwana wa utukufu? Ni wewe Mungu peke yako. Wewe ni mwaminifu Bwana, umekuwa msaada kwenye maisha yetu, umekuwa kimbilio letu Bwana. Oh, wewe Bwana Yesu, wewe Bwana wangu. Oh, kila siku, kila saa, we Bwana, we Bwana, kila siku, kila saa, wewe Bwana wangu, Yesu wangu, Baba yangu, kila siku Bwana, kila saa, Rabakosita ya Makayo, umwaminifu Yesu, kila siku Yesu, oh, umwaminifu, umwaminifu, kila siku Yesu, kila saa Bwana, kila dakika, kila nyakati, majira yote, kila siku Yesu, kila saa, leo sana na makataya. Oh, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku Bwana, kila saa, mwaminifu Bwana.
Endelea kuomba, mshukuru Bwana kwa ajili ya Jumapili hii. Shukuru Bwana, endelea kuomba, shukuru Bwana. Kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha.
Wewe Yesu,
Nguvu za Mungu zimetufunika mahali hapa. Siache wingu hili likapiga, eleza haja zako kwa Bwana.
wewe ni mwaminifu maishani mwetu, unatuwazia yaliyo mema Bwana.
Mandara makuria bashandara masaka rama masaka ramandara makuria mashandara masaka raba kuria Anda rama kurama shanda rama kuraba shakanda rama saka.
Wow.
Shukuru Bwana, fungua kinywa chako, mwambie Mungu asante. Kama hauna jambo la kumshukuru, mshukuru kwa uhai, mshukuru kwa maisha. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu. Tunaenda mwezi wa nne, mwisho wa mwezi wa nne, miezi 400 Mungu ametupa kwa uaminifu kabisa. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Shukuru kwa ajili ya siku tatu hizi za semina ambazo tumekuwa nazo. Shukuru Bwana, mshukuru Bwana. Fungua kinywa chako, muadhimishe Bwana. Mwambie wewe ni mtakatifu, mwambie wewe ni mkuu, mwambie hakuna mwingine kama wewe, mwambie haulinganishwi wala hufananishwi. Manda raba kuria mashanda raba saka rama kuria. Bwana Yesu, pokea sifa za mioyo yetu, pokea shukrani ya mioyo yetu. E Bwana, jina lako limetukuzwa kuliko majina yote, jina lako limetukuzwa kuliko majina yote, jina lako limetukuzwa kuliko majina yote. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Endelea kumwambia Mungu asante, usifanye haraka kutoka hapo. Endelea kumwambia Bwana asante. Manda raba kuria mashanda kara masaka raba kuria. Asante kwa uhai, asante kwa familia, asante kwa biashara, asante kwa kazi zetu, asante kwa ndoa zetu, asante Bwana, asante kwa huduma ulizotupa. Manda raba kuria mashanda raba saka. Asante kwa uumbaji e Bwana, asante kwa mbingu, asante kwa nchi. Rama saka raba kuria masanda. Asante kwa mito e Bwana, asante kwa milima. Karaba saka rama kuria masanda raba kuria. Mungu asante, asante, asante kwa mashamba uliotupa. Asante Bwana kwa ndugu wazuri uliotupa. Shukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Angalia kitu cha kumshukuru Bwana, angalia kitu cha kumshukuru Bwana. Inawezekana uko kwenye hali ngumu, usiombe lolote kwa Bwana. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya hiyo hali ngumu. Asante kwa sababu unapita kwenye hilo bonde la uvuli wa mauti, maana Bwana yuko pamoja na wewe. Katika jina la Yesu, mwambie asante kwa changamoto ulizonazo. Biblia inasema mshukuru Bwana katika kila jambo, katika kila jambo. Katika mazuri mshukuru Bwana, katika mabaya mshukuru Bwana. Yeye ni Mungu, habadiliki na chochote, habadilishwi na chochote. Akujibu, yeye ni Mungu, asitujibu, yeye ni Mungu, anajua majira na nyakati. Mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante. Katika hali yako unayoona hauna cha kumshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa hiyo hali. Marabasaka raba kuria manda ribasaka ramanda ramakura bashanda rabasaka manda rabasaka rabakura bashanda ramasaka. You alone are worthy, O Lord. You alone are worthy, O Lord. Peke yako unastahili utukufu, peke yako unastahili utukufu, peke yako unastahili utukufu, e Bwana. Sifa ni zako, nguvu ni zako, e Bwana. Pokea sifa ya mioyo yetu. Mtoto wako tunavyokushukuru, pokea shukrani yetu. Endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Mungu. Bwana, hatuna haraka ya kutoka hapo. Endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele, kwa maana uaminifu wake ni mkuu, maana rehema zake hazikomi, ni mpya kila asubuhi. Asante kwa ajili ya huruma zako e Bwana, maana kwa hizo hatuangamii. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana kwa ajili ya shule ya watoto wako, kwa ajili ya shule yako. Rama mama saka raba kulia mandara basaka, kwa ajili ya biashara yako mpya, ndani ya kumshukuru Bwana. Ramanda raba kulia bashaka, kwa ajili ya uponyaji, ndani ya kumshukuru Bwana. Afya yako, ndani ya kumshukuru Bwana. Manda raba kura bashaka, familia yako ambayo ni kama imevunjika, koo wako ambao ni kama hauelewani, shukuru Bwana kwa ajili ya hiyo hali, maana anakuvusha, maana anakuvusha. Raba saka rama kuria masanda ribo saka rama kuria mashanda rabasaka manda raba saka raba kuria karaba saka raba kuria bashaka. Mshukuru Bwana, ndani ya kumshukuru Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele, kwa maana uaminifu wake ni mkuu, kwa maana rehema zake ni mpya kila asubuhi. Rama saka rama kuria mashaka, huruma zake ya kwamba hatuangamii, ni huruma zake ya kwamba ametupa semina hii, ni huruma zake ya kwamba amekupa Jumapili ya leo, ni huruma zake ya kwamba yuko hapa kukubadilisha. Maraba saka raba kuria manda raba kuraba sanda raba kuria raimanda raba kuria mashaka. You alone are worthy, O Lord. You alone are worthy, O Lord. You alone are worthy, O Lord. We glorify thy name. We give you all the praise and honor. Aramasaka raba kuria manda raba saka. Rabasaka rabasaka. Fungua hicho kinywa chako, endelea kumshukuru Bwana. Hauna neno la kusema, sema asante.
Endelea kusema asante, rudia neno asante. Mwambie Bwana nashukuru, mwambie Bwana nashukuru. Endelea kushukuru Bwana. Kama umekaa una nguvu za kusimama, simama, endelea kumshukuru Bwana. Kama umekaa una nguvu za kusimama, simama, endelea kumshukuru Bwana, endelea kumwadhimisha Bwana. Manda raba kura bashaka. Unajisikia kulia, achia hiyo hali ndani yako, achia hiyo hali ndani yako, acha hayo machozi yatoke, maana ni kwa rehema za Bwana ya kwamba upo, ni huruma za Bwana ya kwamba upo. Rama saka raba kula. Simwangalie jirani yako, shukuru Bwana, shukuru Bwana. Jitengenezee nafasi, jitengenezee nafasi. Milima inasawazishwa, mabonde yanasawazishwa, palipoinuka panaparazwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shangaza ibilisi kwa kumshukuru Bwana kwa hali ulionayo. Anafikiri amekutesa, anafikiri amekukandamiza, anafikiri amekuweza. Shangaza ibilisi kwa kumshukuru Bwana. Mwambie wewe ni Bwana, mwambie wewe ni Bwana, mwambie wewe ni Bwana, mwambie wewe ni Bwana, mwambie kwa magumu wewe ni Bwana, mwambie kwa mazuri wewe ni Bwana. Manda raba kulia masaka randa raba kulia. Mwambie katika hali zote wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Mwambie wewe ni Bwana. Ni ushuhuda wako kwa ibilisi. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno lao la ushuhuda. Unapomshukuru Bwana unashuhudia, unashuhudia ya kwamba yale ambayo hayajawa yamekuweko tayari, yale ambayo hayajatokea yametokea tayari. Shukuru Bwana kwa afya, shukuru Bwana kwa afya, shukuru Bwana kwa masomo yako ya watoto wako. Rama saka raba kulia manda raba kura basaka, kwa karama aliyoweka ndani yako. Shukuru kwa uimbaji, shukuru kwa karama ya upigaji wa vyombo. Shukuru Bwana, mshukuru Bwana, shukuru Bwana, usikae kimya. Rama saka raba manda raba kulia masaka raba saka raba saka. Ni wewe tu unajua ya kwamba leo pengine isingekustahili kuja hapa, umekuja kwa sababu unampenda Bwana. Mwambie Bwana nakupenda, mwambie Bwana nakupenda, mwambie Bwana nakupenda, mwambie Bwana nakupenda. Inawezekana ndani yako uko wasiwasi ya upendo wako kwa Bwana. Wewe sema kama Petro, mwambie Bwana wewe wajua ya kwamba nakupenda. Hiyo sauti inayokupa kuwa na wasiwasi ya kwamba unampenda Bwana, mwambie Bwana wewe wajua ya kwamba nakupenda. Mwambie Bwana wewe wajua ya kwamba nakupenda. Mwambie Bwana wewe wajua ya kwamba nakupenda. Usiruhusu nafsi yako ikunyong'onyeze, usiruhusu nafsi yako ikurudishe nyuma. Keep pushing, keep pushing, keep pushing. Endelea kusukuma, endelea kushukuru, endelea kusukuma, endelea kushukuru, endelea kusukuma, endelea kushukuru. Something is happening. Kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea. Kuna mstari unavuka, kuna mstari unavuka, kuna mstari unavuka, kuna mstari unavuka. Rama saka raba koria. Inawezekana umelalamika na umesikitika vya kutosha, ukidhani Mungu amekuacha. Lisikie neno la Bwana. Simama kwenye zamu yako kama Habakuki, sema sasa ninasimama kwenye zamu yangu, sasa ninasimama kwenye zamu yangu. Na hii ni habari njema kwako, zamu yako imewadia, ni utimilifu wako wa wakati. Shukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Amasakarabakuria. Shukuru Bwana, hiyo picha aliyoweka ndani yako, hiyo picha aliyoweka ndani yako inawezekana haijatokea, pengine haujaona dalili hata la wingu kama mkono, haujaona dalili, lakini nakwambia hii ni mara yako ya saba ya kusukuma, na unavyosukuma leo, something is happening. Kuna kitu kinatokea, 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 kuna kitu kinatokea. Jitabirie, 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 jitabirie. Iambie hiyo hali yako, mimi ni mzima. Iambie hiyo kansa, mimi ni mzima. Iambie hiyo tezi dume, mimi ni mzima. Ongea kwenye hiyo pressure, iambie mimi ni mzima. Ongea kwenye hiyo pressure, iambie mimi ni mzima. Ongea kwenye hiyo sukari, iambie mimi ni mzima. Ongea kwa hilo ini lako, liambie mimi ni mzima. Prophesy. Endelea kujitabiria, Endelea kujitabiria, tabiria hiyo biashara yako. Inawezekana umeweka mitaji mara nyingi na hiyo mitaji imekufa. Lisikie neno la Bwana, lisikie neno la Bwana. Iambie hiyo mifupa mikavu ya kwamba uko uhai tena, ya kwamba utaishi tena. Uambie upepo toka mashariki uje kwenye hiyo mifupa. Marabasaka mandarabakuriabasaka ramandarabakura. Wewe si mnyonge tena, wewe si mnyonge tena. Lisikie neno la Bwana. Endelea kujitabiria, endelea kujitabiria, endelea kujitabiria, endelea kujitabiria. Tafuta nafasi yako, find your space, find your space. Tafuta nafasi yako, acha kumwangalia jirani yako. Tamka kwenye hiyo hali yako, tamka kwenye hiyo hali yako, tamka kwenye hiyo hali yako. There is the anointing. Uko upako hapa wa kugeuza jangwa kuwa shamba, wa kugeuza jangwa kuwa shamba. Rabasaka ramakuria, na kila shamba kuwa msitu mnene, na kila shamba kuwa msitu mnene. Arabasaka aramashaka rabakura. Ongezeko toka kiwango hata kiwango, ongezeko toka kiwango hata kiwango. Shukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Usifanye haraka kumaliza, endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele, uaminifu wake ni mkuu, huruma zake ni kuu. Manda rabakuria rabasaka ramakuria. Shukuru Bwana kwa ajili ya watoto wako. Shukuru Bwana kama una watoto, maana wanakuja. Karamasaka raba. Shukuru Bwana kwa kila milango iliyoonekana ni kama imefungwa, maana inafunguliwa. Ramasaka rabakuria manda rabasaka rabasaka. Jitabirie, prophesize, prophesize, prophesize. Jitabirie, tabiria mme wako, tabiria mme wako, tabiria hiyo picha mbaya ambayo ibilisi anaweka ndani yako. Iambie hiyo picha, wewe si wa kwangu, wewe si wa kwangu. Tabiri, tabiri, jitabirie, jitabirie, jinenee mema, jinenee mema, jinenee mema, jitamkie makuu, jitamkie makuu. Rama mama saka raba kuria manda raba kuria basaka rama saka raba kura basaka manda raba kuria basaka. Yes Lord, nashangazwa na rehema zako, nashangazwa. Keep on praying. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Iko nguvu hapa nasikia ya kukuvusha, iko nguvu hapa nasikia ya kukuvusha. Endelea kuomba, endelea kujitabiria, endelea kumshukuru Bwana, endelea kuomba, endelea kujitabiria, endelea kumshukuru Bwana. There is a shift. There is a shifting. There is a shifting. Mara masaka raba korea. Liko badiliko, liko badiliko, liko badiliko, liko badiliko, liko badiliko. Yasiyowezekana yanageuzwa sasa, yaliyokwama kwenye tope yanakoga sasa, yanatoka sasa. Arabasaka rabosaka manda rabakuria rabosaka rabosaka manda rabakuria rabosaka yerebosaka manda rabakuria rabosaka ramakuria rabosaka ramakuria rarararabasaka. Keep on praying, keep on praying, keep on praying, keep on praying. Rabasaka, endelea kuomba. Rabasaka, yeah, rabasaka. There is a shift. There is a shift. Barabasaka. Yes. There is a shift. There is a shift. Ramasaka rabakuria. Arabasaka rabakuria. Manda rabakuria basaka. Ramasaka rabakuria. Ramanda rabakuria. Aramasanda rabakuria. Rama mama masaka. Manda rabakuria basaka. Ramasaka rabakuria. Manda rama mama saka rabakuria. Rama mama saka. Rema saka rabakuria. Aramasaka rabakuria. Manda rabakuria basaka rabakuria. Ramasaka rabakuria.
Ama sakara makuria basaka. Andara masaka. Yes! Ere daramakuria basaka. Ama mama sakara makuria. Rama mama sakara makuria. Rama mama sakara makuria. Rama mama sakara makuria. Andara makuria basandara makuria. Rama mama sakara makuria. Rama sakara makuria. Yes. Mandara makuria basaka. Rama sakara makuria basaka. Mandara makuria basaka. Rama sakara makuria. Mandara makuria basaka rama saka.
Fadhili zako ziko kwenye maisha yangu Bwana. Yesu,
Mandara makuria basaka. Ama sakara basaka. Andara makuria basaka. Rama mama sakara makura. Mandara makura basaka ramasaka. Mandara masakara makuria. Rama mama sakara makuria. Mandara makura basaka ramasaka.
rehema zako ni kuu mno kwenye maisha yetu Bwana.
Rama mama sakara makuria. Mandara masakara makuria.
Rehema zako ni kuu mno
Rama mama sakara makuria. Rama sakara makuria basaka.
kila siku asubuhi Bwana.
Mandara makura basaka ramakuria.
Rehema zako hazikomi, ni mpya kila siku Bwana.
Mandara makura basaka. Mandara makura basaka.
Huruma zako na fadhili zako maishani mwetu.
Name worship. Mandara makura.
Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana kwa rehema zako.
Mandara makuria basaka ramasaka. Mandara makura basaka ramasaka. Rama sakara makuria basaka ramasaka.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
We worship.
Tunaliadhimisha jina lako Bwana.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Najisikia ndani yangu kuna watu wanahitaji kuongezewa nguvu ya kuomba. Inawezekana ulikuwa unaomba lakini ghafla nguvu ya kuomba imekatika. Unahitaji uamsho wa uombaji. Sogea hapa mbele niweke mikono yangu juu yako. Unajua ulikuwa unaomba lakini nguvu imepotea. Nguvu imepotea, huwezi kuomba tena. Hamu ya kuomba imepotea. Kama uko hapa, sogea niombe kwa ajili yako. Nahitaji waombaji, nahitaji waombaji. Hata ukijitahidi huwezi tena kuomba. Sogea mbele, sogea mbele. Ni uvamizi wa ibilisi. Na uvamizi wa ibilisi, unahitaji kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rabasaka. Endelea kuomba, endelea kuomba. Unahitaji nguvu ya kuomba, unahitaji nguvu ya kuomba. Nguvu ya kuomba. Mungu, katika jina la Yesu, nguvu za Roho yako Mtakatifu ndani yake, nguvu za Roho yako Mtakatifu ndani yake, nguvu za Roho yako Mtakatifu ndani yake, kiu ya uombaji ndani yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uvamizi kwenye huo mlango wa kuomba tunauondoa. Pokea nguvu za maombi ndani yako, pokea uvuvio wa Roho Mtakatifu ndani yako, pokea nguvu za maombi ndani yako, pokea uvuvio wa Roho Mtakatifu ndani yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kiu ya kuomba kwa jina la Yesu. Kila uvamizi kwenye eneo lako la kuomba tunauondoa. Toeka katika jina la Yesu, toeka katika jina la Yesu, toeka katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya kuomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu ya kuomba, nguvu ya kuomba, nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, nguvu ya kuomba, nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za kuomba ndani yako, pokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila uvamizi wa kipepo ninauondoa kwa jina la Yesu. Kwenye hiyo ardhi ya eneo unaloishi na anga ya eneo unaloishi, uvamizi wa nguvu za giza hata usiweze kuomba, ninauondoa sasa kwa jina la Yesu. Ninauhukumu kuwa mkosa, toweka na uondoke kwenye hilo eneo, toweka katika jina la Yesu, toweka katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu ndani yako, kiu ya kuomba ndani yako, nguvu za Mungu ndani yako, kiu ya ibada ndani yako, nguvu za Mungu ndani yako, kiu ya ibada ndani yako, nguvu za Mungu ndani yako, kiu ya ibada ndani yako, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu ndani yako, kiu ya kuomba ndani yako, Nguvu za Mungu ndani yako, kiu ya kuomba ndani yako kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu ndani yako, kiu ya kuomba ndani yako kwa jina la Yesu. Kila uvamizi wa giza uondoke kwako na familia yako, kwenye hiyo ardhi ya unakoishi, unakofanya biashara, kokote wa mtego ulikowekwa, ninauondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kiu ya kuomba, kiu ya ibada kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Manda raba kuria basaka rama mama saka raba kuria manda raba kura basaka raba sinda rama kuria. Nguvu mpya ndani yako, jazo mpya ndani yako, divai mpya, kiriba kipya, divai mpya, kiriba kipya, divai mpya, kiriba kipya. Ishara na miujiza itokee kwa mikono yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila moto uliozimika ndani yako, I rekindle that fire. Ninahuisha huo moto, ninahuisha huo moto, ninahuisha huo moto, ninahuisha huo moto. Pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Nguvu mpya ndani yako, nguvu mpya ndani yako, nguvu mpya ndani yako, weza mpya ndani yako, nguvu mpya ndani yako, weza mpya ndani yako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila zuio la kuomba, kila zuio la ibada, kila zuio la kiu ya kuomba naliondoa kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Manda rama kuria basaka rama shaka rama kura. Nyosha mikono yako juu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila zuio la kuomba, kila zuio la kuomba naliondoa kwako. Kila kiu iliyo katika ya kuomba ninairejesha kwako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu ndani yako, nguvu za Mungu ndani yako, huisho mpya ndani yako, nguvu za Mungu ndani yako, huisho mpya ndani yako, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu mpya ndani yako, huisho mpya ndani yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila zuio tunaliondoa kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kiu ya kuomba na kumpenda Bwana izaliwe upya ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Na rehema zako Yesu, asante kwa rehema. Nashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa rehema. Nashangazwa na rehema zako Yesu, asante Bwana.
Ulinitafuta Kalvari, Kalvari asili ya ushindi. Ayo, ayo, Kalvari, iyo Kalvari.
Ulinitafuta Kalvari, Kalvari asili ya ushindi. Iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari, ulinitafuta Bwana.
Kalvari, Kalvari, yote yaliye Kalvari, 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 yote yalikwisha. Kalvari, Kalvari, yote yalikwisha. Kalvari, Kalvari, yalikwisha. Kalvari, Kalvari, yote yalikwisha. Kalvari, yote yalikwisha. Yote yalikwisha.
Mateso yote,
Yote yalikwisha.
Yote,
Yote yalikwisha.
Yote,
Yote yalikwisha.
Yote,
Yote yalikwisha.
Yote yalikwisha.
Yote yalikwisha.
Sina mateso tena,
Yote yalikwisha.
Sina mateso tena,
Yote yalikwisha. Yote yalikwisha. Haleluya. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Haleluya. Ametenda mema huyu Yesu. Twende.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo tunamtukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo tunamtukuza.
Ametenda mema huyu Yesu,
Ndiyo maana leo
tunamtukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo tunamtukuza.
Ametenda mema
huyu Yesu, ndiyo maana leo
tunamtukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo tunamtukuza.
Ametenda mema
huyu Yesu,
ndio maana leo tunamtukuza.
Ndiyo maana leo
tunamtukuza.
Leo
Tunamtukuza.
Ndiyo maana leo sisi
Tunamtukuza. Tunamtukuza.
Ndiyo maana leo
Tunamtukuza.
Leo
Tunamtukuza.
Ndiyo maana leo
Tunamtukuza.
Ndiyo maana leo
Tunamtukuza.
Unacheza kwa Bwana, ametenda makubwa, ametenda makuu mno. Unalitukuza jina la Bwana. Cheza, cheza, cheza. Ndiyo maana leo,
Tunamtukuza.
Ndiyo maana leo,
Tunamtukuza.
Ndiyo maana leo sisi,
Tunamtukuza.
Ndiyo maana leo tunamtukuza. Ndiyo maana leo sisi,
Tunakutukuza.
Maana leo,
Tunakutukuza.
Ndiyo maana leo sisi,
Tunakutukuza.
Ndiyo maana leo
Tunamtukuza.
Ametenda mema,
Humu ndani kuna waha. Kuna waha humu ndani. Kuna waha. Sogea hapa mbele. Waha wako wapi? Njoo na kanga yako, njoo na kanga yako. Haleluya. Haleluya. Wako wapi waha wenzangu, wako wapi? Amen, amen. Twende, twende, twende. Amen. Ehe. Unajua hiyo? Ile ya Kibondo. Eh. Haya sasa. Ehe. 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 Twende. Ah, mnaniangusha. Mnaniangusha, mnaniangusha. Twende. Ngoja huyo atuongoze. Hapa. Twende. Haya. Ehe. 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 Ah. Ehe. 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 Ah. Ah. Amen. Amen. Shangilie tena Bwana Yesu kwa makofi. Shangilie tena Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. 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 Bwana Yesu, wewe ni Mungu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Peke yako unastahili sifa, unastahili heshima na utukufu. Pokea sifa ya mioyo yetu. Asante kwa kutuhudumia namna hii. Na sasa tuko tayari ya Bwana kusikia kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na watu wote tuseme amen. Amen. Mpe shangwe kubwa tena Bwana Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Kwetu sisi kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu ni ibada, kwa hiyo hatuna haraka kutoka hapo. Haleluya. Amen. Tumalizie leo kile ambacho tumekianza juzi, ambapo tulikuwa tunaongea mashahidi 8 kwenye mahakama ya mbinguni. Na juzi tuliongea tukipiga hatua, tukizungumza kwa undani habari ya mbingu na nchi kuwa mashahidi. Jana tulikuwa tunaongea habari za mwili na damu ya Kristo kuwa mashahidi, na tumeongea kwa kiasi fulani jana. Na leo nataka tu kwa dakika chache ambazo tunazo tumalizie kwa kukupa msingi tena wa nini cha kufanya kwenye hii mahakama ya mbinguni. Haleluya. Haleluya. Kumbuka jambo kubwa ya kwamba uumbaji wote upo kwa ajili yako. Kila kilichoumbwa kimetengenezwa kwa ajili yako na kwa ajili yako pekee. Hii ni neema kubwa ambayo tunayo ya kwamba vyovyote vilivyoumbwa viliumbwa kwa ajili yangu mimi na wewe, na Mungu aliviweka kwa ajili yetu. Kama tusingekuwepo, chochote kisingekuwepo duniani. Vyote vipo kwa sababu sisi wanadamu tupo. Vyote vipo kwa ajili yetu. Ndio maana vingi vya vyote vilitengenezwa kabla hatujakuwepo.
ili tujapo tukute vipo, kwa sababu viko kwa ajili yetu. Haleluya. Na kwa hiyo jua ya kwamba kila kitu kina nafsi, kina uhai, kinaweza kutiishwa na kusemeshwa na kikakaa upande wako. Vimewekwa kuwa mashuhuda kuwa upande wako ili viweze kukufanikisha. Kwa hiyo hali yoyote unaweza kuongea nayo. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake ya kwamba yeyote auambiaye mlima huu toka ukatupwe baharini, na asione shaka ndani yake, hilo linaweza kufanyika. Ni habari ya kweli ya kwamba unaweza kufanya. Kwa hiyo chochote kilicho mbele yako au Mungu alichokiumba amekupa mamlaka juu yake. Jana nilikusomea ile Zaburi ya 96 mstari nafikiri kuanzia 11 na kuendelea, na Zaburi ya 98 mstari kama wa 7, inaonyesha milima inaweza kushangilia, miti inaweza kumsifu Bwana, mito inaweza kupiga makofi. Biblia inatuambia, na hilo ni jambo kubwa sana. Ulimwengu unaweza kushangilia. Kwa hiyo kila kiumbe kimeumbwa kwa ajili yako, na Mungu anaweka maandiko makusudi ili ujue ya kwamba Mungu amekupa mamlaka, na baadhi kama si vyote hivi vitu vimeumbwa kuwa mashahidi wa hali yako ya kiroho, mashahidi wa ubora wa utoaji wako, shahidi wa hali yako ya uchumi unapokuwa duniani, shahidi wa miungu ambayo inatakiwa ikutii. Usipelekeshwe na miungu, kwa sababu una ushirika mtakatifu na mwili na damu, kama ambavyo tumeongea jana kwa kila kidogo, kwa nafasi ambayo Mungu ametupatia. Lakini unaona Mungu akisisitiza mara nyingi kwenye maandiko ya kwamba uumbaji uko kwa ajili yako. Ukisoma kwa mfano kitabu cha Ayubu, nafikiri Ayubu sura ya 5, kitabu cha Ayubu sura ya 5 mstari wa 20 na kitu hivi, anaongea pia uhusiano ambao unaweza ukawa nao na uumbaji na mawe, anasema na miti ya msituni. Anaongea jambo la ajabu ya kwamba unaweza kufanya maagano nayo. Ayubu sura ya 5 mstari wa 22 au 23 pale anazungumza jinsi ambavyo unaweza kufanya agano au ukawa na mahusiano na uumbaji, kwa sababu anasema mstari wa 23, mstari wa 23 Ayubu sura ya 5 anasema, kwani utakuwa na mapatano na mawe ya bara. Namsema mawe. Fikiri unaweza kupatana na mawe, utakuwa na mapatano na mawe ya bara. Alafu angalia, nao wanyama wa bara, anasisitiza watakuwa na amani kwako, kwani utakuwa na mapatano na mawe ya bara, nao wanyama wa bara watakuwa na amani kwako. Yaani wanyama wa bara watakuwa na amani kwako. So you shall make peace with the animals. Utakuwa na amani na wanyama. Wewe kuwepo, wanyama wanatakiwa kuwa na amani na wewe. Na ndivyo kilivyokuwa kwenye uumbaji. Adam akikaa bustani ya Eden, huoni akiwa na shida na simba, akiwa na shida na nyoka na chui, hana shida, wanakaa wote. Nini kilitokea? Dhambi ilipoingia, uadui ukaingia. Kwa hiyo wanyama wakawekwa mwituni, wakawekwa wanyama wa kufugwa, wengine wakali, wengine wanamharibu binadamu. Haikuwa hivyo toka mwanzo. Mungu alikuwa ameumba vitu vyote kwa ajili ya uzuri wetu. Na ndio maana mwisho pia Biblia inatuambia hawa wanyama hawatakuwa na madhara. Utakaa na simba, utakaa na nyoka, mtu atatafuta simba muume na simba hata muuma. Kwa nini? Kwa sababu mfalme wa amani akitawala, ile chuki inaondoka, uadui unaondoka. Sasa usisubiri mpaka mwisho, inawezekana sasa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kwa hiyo moja ya kitu kikubwa ambacho nataka uchukue hapa ni kwamba jifunze kusemesha mazingira ulionayo, kwa sababu yamewekwa kuwa mashahidi kwa ajili yako, kushuhudia kwa ajili yako. Tunza kiroho chako, lakini ukishatunza kiroho chako, piga hatua, usemeshe ardhi, usemeshe mbingu kama tumevyofanya jana. Tangua kama kuna sadaka zozote zimetolewa kwa ajili yako kinyume, tangua. Alafu unavyofanya namna hiyo, maisha yako yanabadilika. Leo nimalize kwa kukupa mambo matano, mambo ya tano ya kuzingatia katika mahakama ya mbinguni. Mambo matano ya kuzingatia unapoenda kwenye mahakama ya namna hii au kwenye baraza la haki la namna hii tunaloliita baraza la mbinguni, ni nini cha kuzingatia? Kwa hiyo tuone mambo matano ambayo unatakiwa kuzingatia. Mambo matano unayotakiwa kuzingatia unapokwenda kwenye mahakama ya mbinguni. Na haya ni mambo ya msingi sana. Kwa nini? Kwa sababu yatakusaidia kusimama kwenye hii mahakama.
Kwenye hii mahakama ukiwa na ujasiri ya kwamba Mungu anasikia, Mungu anasikia kile unachokisema ili uweze kupata haki yako kama Biblia inavyotuagiza. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulielewa, jambo la kwanza unapokwenda kwenye mahakama au kwenye baraza la namna hii la haki, unahitaji kwenda kwa kujua nini kimeandikwa, nini kimeandikwa kwenye kitabu chako cha mbinguni. Nini kimeandikwa kwenye kitabu chako cha mbinguni, au kwa maana nyingine, makusudi ya Mungu kwa maisha yako hapa duniani ni yapi? Hilo ni jambo la msingi sana. Nini kimeandikwa kwenye kitabu chako cha mbinguni? Ni muhimu sana. Ile Isaya 43 mstari wa 26 anatuambia namna hii, unikumbushe, unikumbushe. Kumbuka jana tuliongelea habari ya neno ukumbusho. Ukumbusho maana yake ni ushahidi, kuvuta habari za zamani kuzifanya za leo, ni ushahidi. Unikumbushe ni sawa na anasema lete ushahidi na tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Hii ni sentensi ngumu. Kwa wale ambao mmefika kwenye mfumo wa kimahakama unaweza ukaelewa. Wengi wanajiuliza, kwa nini tena tumueleze Mungu ili tupewe haki yetu? Kwa nini? Kwa nini umueleze Mungu ili upewe haki yako? Mungu si anajua mahitaji yako. Kwa nini umueleze? Na ni swali la msingi sana. Lakini jibu lake ni jepesi la kukujibu. Ni kwamba ni uthibitisho ya kwamba kuna ofisi ya Mungu kama mahakama. Ni uthibitisho ya kwamba kuna ofisi ya Mungu kama mahakama. Ndio maana lazima ueleze upate kupewa haki yako. Sio kama baba, sio kama rafiki. Kama baba atakupa. Nilikuwa nakueleza Isaya 43 mstari wa 26 ambapo anasema ueleze mambo yako. Nikumbushe tuliongea jana. Omnesis tuliongea jana. Maana yake tulisema kama tatu za msingi, ziko nyingi lakini kama tatu za msingi, ya kwamba ukiangalia kidaktari maana ya ile neno kumbukumbu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, ni kutafuta taarifa za zamani, taarifa zilizopita kwa ajili ya hali ya mgonjwa au nini kimeleta huo ugonjwa ili daktari aweze kutibu. Kwa hiyo ni kukusanya ushahidi, nini chanzo cha tatizo. Kwenye liturujia tulisema ni kuleta mambo ya kale kuwa ya sasa. Kwa hiyo kila tunapokula mwili na damu hatufanyi kama tukio la kihistoria, tunafanya kama tukio ambalo limetokea leo, ni halisi leo. Kisaikolojia pia tulisema ni kukusanya information, taarifa zilizopita kwa ajili ya kuzitumia leo. Kwa hiyo unaona zote zinazungumzia ushahidi, ni kama kuleta ushahidi. Ndio maana lile neno pale unikumbushe. Lakini anasema na tuhojiane alafu upate kupewa haki yako. Sasa nikasema wengi huwa tunajiuliza kwa nini Mungu tena aseme umkumbushe? Kwani Mungu anasahau? Kwa nini Mungu aseme muhojiane? Kwa nini ueleze mambo yako ili upate kupewa haki? Ni kwa sababu ndivyo mfumo wa haki unavyotaka. Kama umewahi kwenda mahakamani, niliwahi kutoa ushuhuda, sijui kama ni hapa. Mara chache nimekuwa na kesi za mahakamani na labda moja nimehudhuria mpaka mwisho sana. Lakini ukienda kwenye kesi unaona wakili anayekutetea anajibu hoja za aliyekushtaki. Kwa sababu aliyekushtaki anakushtaki kwa jambo fulani, na anavyokushtaki anaweka na vifungu vya sheria vya kukuonyesha kwamba anakushtaki kwa hivyo vifungu. Wakili anapojibu au wewe unapojibu pia unapewa siku labda 21 au 14 za kujibu. Wewe pia unapojibu unaandika, unasema kulingana na kifungu fulani, kulingana na kifungu fulani cha sheria fulani ya mwaka fulani, kulingana na kesi fulani. Hata kama ni hakimu huyo huyo aliamua ile kesi, bado unasema iliyoamriwa na hakimu Baraka na huko kwa Baraka ya mwaka fulani. Unasema, alafu baadaye wakili anasema kwa sababu hizo nilizotaja hapo juu, ninasema au ninatetea ya kwamba mteja wangu labda hana kosa. Sasa anayemwambia kifungu fulani fulani, kumbuka ni mtu aliyesoma sheria pia, yuko kwenye sheria siku zote, ni vifungu anavisikia kila siku akiwa mahakamani. Ni very rare kwamba utakuwa una kifungu kipya, very rare, hakitakuweko. Kwa sababu ni kazi yake, yuko pale siku zote anasikia, na ni kesi karibu ni hizo hizo zinarudia kila siku anasikia. Sasa kama kila siku anasikia, kwa nini aambiwe tena?
Kwa nini tena wewe au wakili wako aanze kumtajia kifungu fulani cha mwaka fulani, kifungu fulani cha mwaka fulani? Na pengine hakimu anajua una haki kabisa ya kupewa. Kwa nini asikupe tu hiyo haki? Nilikuwa natoa mfano wa kesi ambayo nilihudhuria, nafikiri ya ardhi, sikumbuki kama ni hapa au ni Ifakara, nafikiri Ifakara. Nikawa nawaambia ya kwamba mwanzoni kabisa mwenyekiti wa baraza la ardhi alisema hapa hii kesi nyie mlioshtaki mnashindwa. Huyu ndugu atawashinda. Kwa nini? Kwa sababu vigezo na mambo mliotumia, msingi wa shtaka lenu hauna mashiko. Na jinsi ambavyo wakili wake amejibu, msingi wa mashtaka yake una majibu, utetezi wake una mashiko. Kwa hiyo kesi mtashindwa. Akaamua kusema tuongee nje ya mahakama. Sasa tufunge vitabu tuongee. Nyie wazee msipoteze muda, achaneni na hii kesi. Malizaneni nje, hii kesi ishie hapa. Lakini wale wazee wakakataa, tukaendelea na kesi na ikadumu miaka miwili. Miaka miwili ilidumu. Miaka miwili, nini kinafanyika? Tunaenda, hakimu anasomewa kulingana na kifungu fulani na kifungu fulani. Kuna kesi nyingine alishaiamua pale pale kwenye mahakama ambayo ilikuwa inahusiana na eneo hilo hilo, kulingana na hukumu uliyotoa ya mwaka fulani ya hakimu fulani, anatajwa kama sio yeye, lakini ndio yeye alitoa. Kwa nini? Kwa sababu mfumo wa haki ndivyo ulivyo. Ili upewe haki yako lazima ueleze. Haleluya. Lazima utoe vifungu. Lazima utoe vifungu, lazima ueleze. Ndivyo mfumo wa haki unavyotaka. Kwa nini? Pengine sio kwa ajili ya hakimu, kwa ajili ya anayekushtaki. Inawezekana anayekushtaki hajui vifungo. Haleluya. Kwa hiyo unapoeleza mambo yako kwa Bwana, kwa Mungu, usione kama unamwambia Mungu kitu kipya au unamsaidia au amesahau. Mshtaki wako hajui. Huyu aliyezuia haki yako hajui hivyo vifungu. Hajui kama una hizo haki, au anajitoa ufahamu. Anajitoa ufahamu kama hajui. Kwa hiyo wacha akumbushwe ili na yeye aje kwa vifungu ambavyo anafikiri vina nguvu zaidi ya vifungu vyako. Ndio maana Ibilisi anaitwa mshtaki, mshtaki wenu Ibilisi, mshtaki wenu Ibilisi. Na Roho Mtakatifu pia pamoja na mambo mengine anaitwa ni comforter. Ni comforter, mfariji. Lile neno mfariji maana yake ni mtetezi pia. Maana yake ni mtu anayesimama kutoa ushahidi kukutetea. Kwa hiyo unahitaji kueleza si kwa sababu ya Mungu, unahitaji kueleza kwa sababu moja ya mshtaki wako, lakini mbili kwa sababu mfumo unadai hivyo na hauwezi kwenda kinyume. Haleluya. Kwa hiyo usieleze kinyonge kama vile mbona Mungu anajua hii hali yangu. Wengi tunaenda kuomba nasema Mungu wewe wajua. Wewe wajua, ule wimbo unasemaje? Wewe wajua sababu kwa nini nimeyapitia haya. Kuna ina na kawimbo kana kusukuma, unalia, umemaliza kwa jina la Baba na Mwana, unaondoka. Utapigwa, utabaki hapo, utaendelea kulia kamasi zikutoke mpaka zote ziishe. Kwa sababu kwenye haki hakuna fairness, kwenye haki kuna haki. Haleluya. Haleluya. Sasa angalia nini kimeandikwa kwenye kitabu chako cha mbinguni, eleza. Danieli sura ya 7 mstari wa 10. Danieli akasema hivi. Angalia Danieli sura ya 7 mstari wa 10, jambo ambalo Danieli anasema. Anasema kuna vitabu viko mbinguni, sio kimoja, sio viwili, vitabu. Na kwa hiyo wewe pia una kitabu, na unajua mbinguni jina lako pia linaandikwa kwenye kitabu. Kwa hiyo jina lako limeandikwa. Na habari njema ni kwamba halijaandikwa leo wala kesho. Kwa sababu kulingana na Warumi sura ya 8 mstari kuanzia wa 29, Biblia inasema ulichaguliwa tangia asili. Mungu alikujua toka asili, akakuchagua toka asili. Alivyokuchagua akakuhesabia haki toka asili. Kwa hiyo umeandikwa. Biblia inasema vizuri ya kwamba umeandikwa kwenye viganja vya Mungu. Mungu amekuandika. Lakini nataka uone Danieli 7:10 jinsi inavyosema. Danieli anasema ule mstari wa 10, mto kama wa mto ukatoka katika ukapita mbele zake, maelfu wakamtumikia na 10,000 kwa 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa. Sema hukumu. Kwa hiyo tunazungumza habari ya hukumu, tunaongea habari ya mahakama. Ndio maana kuna hukumu. Ile hukumu ilipowekwa, angalia kilichofuata, na vitabu vikafunuliwa. Kwa hiyo unapotaka haki lazima vitabu vifunuliwe. Haleluya. Haleluya. Tafuta nini kimeandikwa kwenye neno la Mungu kwa ajili yako, ni kitabu. Angalia kusudi la Mungu ni nini kule mbinguni kwa ajili yako. Sasa hakuna mtu asiye na kusudi. Hiyo imeandikwa kwenye kitabu chako. Ndio maana Daudi alipofika muda wa kuondoka, Biblia inatuambiaje? Na Daudi alipokwisha kulitumikia shauri la Bwana alilala. Kwa hiyo kulikuwa kuna shauri la Bwana kwenye maisha yake.
Akina Simoni, Injili ya Luka sura ya kwanza sura ya pili, unaona wanavyompokea mtoto Yesu, anasema sasa unaweza kumruhusu mtumishi wako apumzike kwa amani. Kwa nini? Kwa sababu nimeuona wokovu wa Israeli. Anamshangilia Mungu akijua kabisa kusudi lake limeisha. Wewe kusudi lako ni nini? Nini kimeandikwa mbinguni kwa ajili yako? Kwa sababu Mungu anakuwa upande wako kulingana na kusudi aliloweka kwenye maisha yako. Ukitoka kwenye kusudi, Mungu hawezi kukutetea. Haleluya. Inapokuja kwenye haki, tafuta kilichoandikwa. Angalia Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari ule wa 9. Timotheo, waraka wa Paulo mtume kwa Timotheo ule wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 9. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi: ambaye alituokoa akatuita kwa wito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele. Umeona? Alituokoa kwa nini? Kwa kusudi. Kwa kusudi. Na hapa anatuongezea kitu kingine, sio kusudi tu, na neema. Kwa hiyo muda wote palipo na kusudi pana neema. Maana yake usitake neema ya Mungu nje ya kusudi, kwa sababu alikuokoa kwa kusudi na neema. Neema ili ifunuliwe au inapofunuliwa inaweka na kusudi ndani yako unaotakiwa kuishi kwalo. Kwa hiyo ili usimame kwenye hii mahakama kwa haki juu ya sadaka unazotoa, kwa haki juu ya nchi na mbingu, kwa haki juu ya mwili na damu ya Kristo na mashahidi wengine, tafuta kusudi. Kila palipo na kusudi kuna neema ya kutimiza hiyo kusudi. Kwa hiyo neema ya Mungu inaachiliwa hapo. Haleluya, haleluya, haleluya. Jambo la pili, au nikuongezee Mhubiri. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 20, kwa maana ya kusudi kwenye vitabu. Tafuta kilichoandikwa kwenye kitabu, kwa sababu kilichoandikwa kwenye kitabu chako ni kusudi lako, na kwenye hilo kusudi Mungu atakupa nguvu ya kusimama. Mhubiri sura ya 5 ule mstari wa 20 anatufunulia hilo pia. Moja ya kitu anachotuambia ni kwamba lolote ambalo ni la kusudi utakuwa na nguvu ya kulifurahia kulifanya. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 20. Mara nyingine anajiuliza, nitajuaje sasa hapa ni kusudi langu au kitu ni kusudi langu? Moja ya kitu kinachoweka ndani yako ni furaha ya kufanya. Haijalishi unapita kwenye mazingira gani. Kwa hiyo ile Mhubiri sura ya 5 mstari wa 20 anasema, kwa kuwa mtu hatazikumbuka mno siku za maisha yake. Mtu hatazikumbuka mno siku za maisha yake, kwa sababu Mungu humtakabari katika furaha ya moyo wake. Ukisoma tafsiri ya Kiingereza hiyo neno anasema mtu hatazikumbuka sana siku za maisha yake, anazungumzia mahangaiko ya maisha au ugumu wa maisha. Maana yake kadri unavyopita kwenye njia ngumu kwenye maisha yako, hauhesabu kule kupita kwenye njia ngumu kama mateso, haukuoni kama adhabu ya Mungu, lakini anasema utafurahi kwa sababu Bwana humtakabari katika furaha ya moyo wake. Maana yake inawezekana unapita kwenye jambo gumu sana, lakini furaha ya Bwana inakuwa ni nguvu zako, kama Nehemia anavyosema ile sura ya 8. Haleluya, haleluya. Unafurahia kufanya unachofanya, si kwa sababu ni kizuri pengine kwa wakati huo, lakini kwa sababu kuna kusudi ambalo Mungu ameliandamanisha na hiyo kitu. Tafuta kujua kilichoandikwa kwenye kitabu chako cha mbinguni ili uweze kusimama kwa ujasiri kwenye mahakama ya mbinguni. Haleluya. Wachawi watakapotoa sadaka kwa ajili yako zikakushuhudia ubaya. Wachawi watakapoweka hilizi kwenye ardhi kwa ajili yako zikikushuhudia mabaya. Wachawi watakapotoa kafara za damu na miili kwa ajili yako zikikushuhudia mabaya. Moja ya kitu ambacho kitakupa ujasiri wa kuendelea kusimama na kusema hili ni kusudi la Bwana kwangu, hakuna kingine kitakachosimama kinyume na mimi, ni kujua hilo kusudi. Haleluya. Kama hujui kusudi, hakuna maisha. Biblia inasema pasipo maono watu huangamia, lakini pia hushindwa kujizuia. Maana yake pasipo maono huwezi kubaki kwenye kusudi ambalo Mungu amekuitia. Unashindwa kujizuia. Tafuta kusudi. Kusudi litakupa msuli wa kuendelea kuvuta haki yako na kutetea haki yako kama Isaya 43 anavyotuambia. Jambo la pili la kuzingatia kwenye mahakama ya mbinguni, tumia neno la kinabii juu yako. Tumia neno la kinabii juu yako Ukiweza taja jina la nabii. Kama kuna nabii amekutamkia, tumia hilo neno la kinabii. Kama haliko, tafuta kwenye Biblia. Kama umesikia mwenyewe, ili mradi unalo, tumia neno la kinabii juu yako kumweleza Bwana haja yako, upate kupewa haki yako. Tumia neno la kinabii juu yako. Kama una jina la nabii aliyekutabiria na unaamini ni nabii wa Bwana, taja hilo jina, alafu eleza Bwana ya kwamba kuna neno la kinabii ambalo limetajwa juu yangu na hilo lazima litimie. Hakuna kingine ambacho kitanishuhudia nje ya hilo neno la kinabii. Haleluya. Sasa sikwambii ukatafute manabii wa kutabirie, maana wengine wanatoka hapo wataenda kutafuta nabii na mitume watabirie. Kama liko umelolisikia, na mara nyingi linaweza likaja kwa njia hata ambayo uelewi, lakini tafuta. Kama liko tafuta, tumia hilo kusukuma hoja yako kwenye mahakama ya mbinguni. Haleluya. Unajua Biblia yenyewe ni kitabu cha unabii. Kwa hiyo Biblia ni kitabu cha unabii, ndivyo tunavyoambiwa. Kwa hiyo tafuta hilo neno. Ukisoma Danieli ile sura ya 9, Danieli sura ya 9, unaona ndicho ambacho Danieli alifanya. Biblia inatuambia vizuri, baada ya kutafuta sana habari ya kwa nini wako matesoni kwa muda mrefu, Mungu alivyoanza kumfunulia. Sura ya 7 Biblia inasema Danieli aliona vitabu vimefunuliwa. Sura ya 9, angalia jambo ambalo anazungumza. Sura ya 9 kitabu cha Danieli mstari ule wa 2, Biblia inasema namna hii: katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu, angalia tena vitabu, kwa kuvisoma vitabu na alifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana, angalia, neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii. Kwa hiyo kulikuwa kuna neno la kinabii ambalo lilimjia Yeremia. Asante Yesu, ile Yeremia aliliandika kwenye vitabu vya duniani. Kwa hiyo wakati Danieli anasoma vitabu vya duniani, akaona neno la kinabii juu yao na Israeli. Alafu Biblia inaendelea kusema ule mstari wa 3, nikamwelekezea Bwana uso Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi, angalia, na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Mstari wa 4 anasema nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, angalia, nikasema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Anasema tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. Unaweza ukaendelea kusoma, lakini mstari wa 20 anasema basi hapo nilipokuwa nikisema, sema nikisema, alafu sema na kuomba, alafu sema na kuiungama dhambi yangu, angalia, na dhambi ya watu wangu Israeli. Alafu anasema na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni, akaniagiza na akampa yale maagizo. Nataka uone nini? Angalia, alisoma vitabu, na alivyosoma vitabu akatafuta neno la nabii Yeremia, akamtaja kwa jina nabii Yeremia. Alivyopata neno la kinabii, series ni ile ile, Isaya 43:26, akaeleza hoja zake mbele za Bwana. Unafikiri Mungu alikuwa hajui wametenda dhambi? Anajua wametenda dhambi. Anajua wamemwasi Bwana. Anajua, ndio maana muda juma miaka 70 imeisha, bado wako utumwani, wako chini ya kongo la utumwa. Kwa nini? Kwa sababu wametenda dhambi, muda umepita. Kwa nini Danieli aende tena kumwambia Bwana, tumetenda dhambi, mimi na Israeli na watu wangu tumefanya ukaidi? Kwa nini amweleze? Mungu anajua. Kwa nini? Ni kwa sababu haombi mahitaji ya kila siku, wanayo hata kama ni watumwa. Ni kwa sababu haombi kwa ajili ya rafiki zake tu Mungu awasaidie. Ni kwa sababu anaomba haki, kwamba kwa neno lako ilikuwa ni miaka 70 ya utumwa imeisha, ilitakiwa tuwe tumetoka, lakini adui ameendelea kutukandamiza kwa sababu hatujui haki zetu. Sasa kwa sababu nimepata kwa vitabu, kwanza kwa neno lako, pili kwa neno la nabii, akaeleza hoja yake kwa toba, kwa maombi, kwa kufunga, lakini akaeleza na malaika akatumwa kwenda kuwasaidia. Ni vivyo hivyo kwako wewe na mimi, unapotaka haki yako, haki yako kimfumo, tafuta neno la kinabii kama liko. Ukipata hilo neno, nenda nalo mbele za Bwana, eleza hoja yako mbele za Bwana. Haleluya.
Haleluya. Jambo la tatu, tungeweza kusema mambo mengi au nikupe mstari mmoja. Ngoja nikupe mstari mmoja. Timotheo wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 18. Waraka wa Paulo mtume kwa Timotheo sura ya kwanza mstari wa 18. Waraka wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 18. Anatuambiaje? Timotheo, Paulo naye anamsisitiza, anasema ile sura ya kwanza mstari wa 18, mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hili liwe akiba kwa ajili, angalia, ya maneno ya unabii, kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri. Maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hiyo uvipige vile vita vizuri. Kwa hiyo kumbe, ili ashinde hivi vita vizuri, alihitaji kujua maneno ya unabii yaliyoandikwa kwa ajili yake. Wewe una neno gani la unabii? Ni nini umekipata cha kinabii kwenye Biblia? Kwa sababu Mungu anaongea hata leo. Ni nini? Kwa sababu Biblia imeandikwa, ni maneno yaliyoandikwa, lakini kuna sauti ya Mungu ambayo inaongea hata leo. Ni maneno ambayo yana sauti ya Mungu. Tafuta hilo neno, tembea nalo. Jambo la tatu, tumia kile Yesu amefanya kwa ajili yako. Tumia kile Yesu amefanya kwa ajili yako kujieleza ili upate kupewa haki yako. Tumia kile Yesu amefanya kwa ajili yako kujieleza ili upate kupewa haki yako. Tafuta maandiko, ni nini Yesu tayari amefanya kwenye hiyo hali ambayo unataka kupewa haki yako. Tafuta. Hapo tunaweza tukasoma mistari mingi sana, lakini wewe tafuta, angalia ni nini ambacho tayari kimefanywa kwa ajili yako kupitia msalaba wa Kristo. Natumia hicho kueleza ili upate kupewa haki yako. Kwa mfano, unaumwa, unahitaji uponyaji. Unajua Biblia inavyosema, Isaya sura ya 53, kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa, wakati uliopo. Kwa hiyo tayari jambo lilishafanyika miaka 2000 iliyopita. Afya yako ilisharejeshwa miaka 2000 iliyopita na zaidi. Lakini unahitaji kuvuta hiyo hali leo ili uwe na afya leo. Kwa hiyo tumia kile Yesu alichokwisha kufanya ili upewe haki yako leo. Haleluya. Hiyo ni Isaya 53 mstari wa 4 na kuendelea, labda mpaka ule wa 7 au unaweza ukaendelea. Lakini Wakolosai sura ya 2 mstari wa 13, wa 14, wa 15. Kama shida yako ni kujishtaki nafsi, kila muda nafsi na kuhukumu ya kwamba haujasamehewa au umetenda dhambi, shida yako ni hiyo. Mkumbushe Ibilisi ya kwamba Wakolosai wa kwanza, ile Wakolosai sura ya kwanza, sura ya 2 mstari wa 13, 14, 15, Biblia iko wazi ya kwamba Kristo Yesu alifuta makosa yetu yote na ile hati ya mashtaka akaigongomelea msalabani, na kwa hiyo alishinda enzi na mamlaka. Biblia inasema akazifanya kuwa mkogo, maana yake akazishangilia waziwazi. Wakolosai 2:13, 14, 15. Kwa hiyo kama kuna hati Ibilisi anaileta mbele yako ya mashtaka, kumbusha, mwambie hii Yesu alishachana, ishaisha. Hiyo ni fake ulionayo. Haleluya. Haleluya. Kama anakushuhudia kwamba uko bado gizani, anakuletea ndoto ndoto za giza, kumbusha Wakolosai 1:13, 14 ya kwamba ulipookoka umehamishwa toka kwenye ulimwengu wa giza kuingia kwenye ulimwengu wa nuru. Mwambie mimi si wa giza tena. Ni kitu Yesu alishafanya, ulihamishwa toka Yesu alivyokufa. Akifanyiki leo tunapokuongoza sala ya toba. Tunapoongoza sala ya toba leo tunakiri kile ambacho tayari kimefanyika. Haleluya. Haleluya. Mkumbushe, tumia kile ambacho Yesu ameshafanya kueleza ili upate kupewa haki yako, ya kwamba hiki kilikwisha Kalvari. Mwambie Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 30, Yesu alilia imekwisha. Imekwisha nini? Kila deni ninalodaiwa limekwisha, limelipwa in full, sina deni tena. Maana kila aliye katika Kristo Yesu ni huru, mbali na dhambi na mauti. Hakuna ugonjwa utakaokufisha kabla ya muda wako. Haleluya. Hata ibilisi akikusukuma vipi kwa kamba za mauti, mwambie utanisukuma sana, lakini sitaanguka. Kwa nini? Kwa sababu Kristo Yesu alikufa ili mimi niwe na uzima. Mwambie Mithali anasema mwenye haki ataanguka mara 7 atasimama tena. Kwa hiyo nijapoanguka, wewe niangalie nikiwa chini, kesho utakuta nimesimama tena. Na mstari huo unasemaje? Bali wasio haki wao hawainuki.
Kwa hiyo wakati anafikiri na wewe ni kama wasio haki, kesho atakuta umeinuka tena. Atajaribu kukuangusha tena. Ukianguka usipate shida. Ukianguka wewe kesho tena nenda na hilo neno, atakukuta umesimama. Baada ya muda atachoka kukufuatilia. Ibilisi anachoka, anachoka. Atachoka kukufuatilia. Angalau kama hauna nguvu ya kumshinda on spot, atachoka kukufuatilia, atakuacha kwa kitambo. Si ndio Biblia inasema? Anakuacha kwa kitambo afu atarudi tena. Sasa akikuacha kwa kitambo, tumia huo muda kuimarisha mambo yako na Bwana. Haleluya. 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 Semesha nafsi yako mpaka ikubali kile Yesu amefanya. Kitumie hicho kukiri ya kwamba kimefanyika. Na nakwambia ukianza kutembea namna hiyo, hali ya mambo yako itaanza kubadilika. Mambo ambayo pengine ungetumia muda mrefu kuomba na kutafuta, sasa utaona yanatokea, yanatokea, yanatokea. Kwa nini? Kwa sababu umekua, umejua nini Yesu alifanya kwa ajili yako, na kwa hiyo unatembea kwenye hicho. Mkumbusho wa Kolosai 3 nafikiri 23 jinsi inavyosema, kama anataka kukuua mwambie mimi nishakufa. Haleluya. Au ule mstari unasemaje? Anasema kwa sababu nimekufa pamoja na Kristo. Alivyokufa na mimi nilikufa. Huo utu anaotaka kuua haupo. Kwa hiyo there's no way atakuua. Unawezaje kuua mtu aliyekufa tayari? Hapo amuitikia amina. Haleluya. Wapendwa, hampendi kufa. Muda na saa ukifika tunaondoka. Lakini mwambie Ibilisi habari ya mwili huu ushakufa. Haleluya. Jambo la nne, jambo la nne, jambo la nne. Tumia ahadi za neno la Mungu kwako. Tumia ahadi za neno la Mungu kwako. Ni tofauti na ile ya tatu. Ya tatu, eleza kile Yesu amefanya ili upate kupewa haki yako. Ya nne, tumia ahadi za neno la Mungu kwako ili ueleze upate kupewa haki yako kwenye mahakama ya mbinguni. Ahadi za Mungu. Nini Mungu ameahidi kwenye maisha yako? Tafuta hizo ahadi. Tafuta hizo ahadi. Unajua kama ni ahadi, maana yake iko kwa ajili ya baadaye ukiwepo. Na madamu upo, tafuta hiyo ahadi itimie. Haleluya. Haleluya. Na ahadi imefungwa kwenye kusudi pia. Na kusudi limefungwa kwenye muda. Kwa kadri muda unavyotimia, ndivyo ambavyo nguvu ya kufungua ahadi za Mungu kwenye maisha yako inatimia. Moja ya kitu ambacho nimejifunza ni kwamba ahadi za Mungu zina masharti. Siku zote ahadi za Mungu zina masharti. Kwa hiyo ukipata ahadi, jichunguze kuona kama umetimiza masharti ya hizo ahadi. Kwa sababu kila ahadi ina masharti. Na kila unavyotimiza masharti ya ahadi ndivyo ambavyo unapokea kutoka kwa Mungu, kutoka kwenye hiyo ahadi. Kwa mfano, Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hautatetereka kamwe. Kwa hiyo wewe usitafute tu kutokutetereka, usitafute tu Mungu umesema sitatahayarika, kwa sababu condition yake ni kumtumaini Bwana. Kwa lazima wewe unamtumaini Bwana ili ahadi ya kuwa imara kama mlima itimie. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana. Lakini angalia ahadi ya Mungu. Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 10 hadi wa 12. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 12. Neno la Bwana likamjia Yeremia na anamuuliza, unaona nini Yeremia? Yeremia, unaona nini? Sura ya kwanza Yeremia mstari wa 10 hadi wa 12. Akasema naona ufito wa mlozi na vitu alivyoeleza. Limekuja swali mara mbili. Lakini alipoeleza, angalia jambo Mungu anamwambia. Anasema umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Neno la Mungu ni ahadi ya Mungu kwako. Wewe unaona ahadi gani ya Mungu kwenye maisha yako? Hiyo ahadi ukiiona, tafuta masharti ya hiyo ahadi ni nini. Ukipata masharti ya hiyo ahadi yatimize, alafu tembea kwenye hii mahakama kudai hiyo ahadi. Haleluya, haleluya. Zaburi ya 41 kwa mfano inazungumza habari ya ahadi. Zaburi ile ya 41, unaweza kusoma Zaburi nzima ya 41, lakini mstari wa kwanza hadi wa tatu imezungumza ahadi. Kwa hiyo tafuta ahadi, tafuta ahadi, nenda na hiyo ahadi kwenye hiyo mahakama ya mbinguni, nenda na hiyo ahadi. Heri amkumbukaye mnyonge. Msema heri amkumbukaye mnyonge.
Alafu angalia, anasema Bwana atamwokoa siku ya taabu. Kwa hiyo unaona ahadi ni Bwana kukuokoa siku ya taabu. Inaendelea kusema ahadi nyingine, Bwana atamlinda na kumuhifadhi hai. Ahadi ya pili. Inaendelea kusema naye atafanikiwa katika nchi. Ahadi ya tatu. Inaendelea kusema wala usimtie katika hali wamtamkiayo adui zake. Maana yake hata adui akikunuia kwa namna gani kwenye mabaya, hautaenda kwenye hayo mabaya. Mstari wa tatu unaendeleza ahadi za Mungu. Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani. Maana yake hata kama uko mgonjwa kitandani, Biblia inasema Bwana atakutegemeza. Katika ugonjwa wake amemtandikia. Alafu angalia mstari wa 4, nami nalisema Bwana unifadhili, uniponye roho yangu, maana nimekutenda dhambi. Haya ni maombi. Lakini ahadi zimetajwa kama 4 5 ambazo unaziona, lakini zimefungwa kwenye sharti. Sharti liko kipengele cha kwanza cha mstari wa kwanza, amkumbukaye mnyonge. Kwa hiyo kumbe kama ulimkumbuka mnyonge wakati wa uzima wako, ikatokea umeugua huko kitandani, iwe ni ugonjwa wa kufisha au wa kupona, iwe ni ugonjwa ambao umeingia kwako kwa mlango wa dhambi, umepigwa na ibilisi, lakini umepata shida ya ugonjwa na ulishawahi kumkumbuka mnyonge, sasa unaweza kwenda kwenye mahakama, kwenye baraza ya Mungu kudai haki yako. Haki gani? Bwana, ulisema utaniokoa siku ya taabu, maana nilimtegemeza mnyonge fulani. Kama una jina, taja jina lake. Wakati ana shida, mimi nilimtegemeza. Haleluya. Mwambie Bwana, ulisema utanilinda na kunihifadhi hai, sitakufa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mnyonge fulani nilimsaidia. Sema Bwana, ulisema nitafanikiwa katika nchi. Ulisema utanilinda na kunihifadhi. Ulisema hata adui yangu akinitamkia mabaya hautanitia katika hali hiyo ya adui yangu. Unasema nini? Matamko ya ahadi za Mungu ambazo amezisema ni haki yako baada ya kuwa umetimiza sharti la kumtegemeza mnyonge. Haleluya. Na ukisoma Mithali sehemu fulani anasema asiyemsaidia maskini au afungaye masikio yake asimsaidie maskini, Bwana naye hatasikia kilio chake. Kwa hiyo kumbe kuna ahadi za Mungu kwa wewe kufanya tendo la huruma kwa watu wengine. Wewe unapita kwenye njia ngumu na una watu wengi ulishafanya matendo ya huruma kwao. Unachoomba nini? Mungu ni rehemu, Mungu niponye. Ni sawa, lakini unahitaji kutoka kwenye hiyo stage. Unahitaji kwenda kwenye hatua nyingine ya kusimama kwa kudai haki, kwa kueleza nini umefanya na haki yako ni nini kupata. Mkumbushe Bwana kwenye hicho kitanda, mkumbushe Bwana kwenye hiyo hali unayopitia. Kama ni ndugu yako, fanya kwa niaba yake. Kwa sababu Mungu anaweza kujibu kwa ajili ya rafiki zako. Kumbusha Mungu ahadi ya neno lake kwako kulingana na masharti ambayo umetimiza ya kile alichoahidi, na nakwambia muda si muda Bwana atakuonekania katika jina la Yesu. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, si mtu hata ajute, akisema anatimiza. Haleluya. Si unajua ule wimbo unasemaje? Umesema ya, nakuuliza unasemaje? Wamefanya Rwanda anasema. Akisema mezba. Ningetegemea ushapiga hapo mambo tuende. Haleluya. Yeye mwaminifu, akisema anatimiza, akinena anatenda. Kwa hiyo tafuta ahadi, simama nayo kwenye baraza. Na unavyotamka, tamka kama ni maamuzi, kama ni sheria ambayo imepitishwa. Jambo la mwisho la tano, toa sadaka. Toa sadaka. Sadaka ni jambo la msingi sana. Jambo la msingi sana. Toa sadaka. Toa sadaka. Toa sadaka kwa imani, ukiamini ya kwamba umepokea haki yako kutoka kwenye baraza la Bwana. Na mfumo wetu ni mzuri. Kila Jumapili tuna sadaka ya shukurani. Unaposukuma sadaka ya shukurani yako kila Jumapili, isukume kwa imani ya kwamba Bwana amejibu haja ya moyo wako. Haleluya.
Sukuma sadaka yako. Tulizungumza habari ya Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 23, 24, 25. Na unaona ya kwamba iko gharama. Iko gharama unapoenda kwenye mfumo wa haki. Iko gharama. Twende pale kwenye Mathayo sura ya 5. Unaona iko gharama. Mstari wa 23 24 tulisoma kwa habari ya kuambia sadaka ni shahidi kwenye mahakama ya mbinguni. Na mstari wa 25 unaendelea kusema, patana na mshtaki wako upesi wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amini na kuambia, hutoki humo kamwe hata uishe kuilipa senti ya mwisho. Kwa hiyo kumbe kwenye mfumo wa haki kuna gharama. Kuna gharama. Kuna mambo mengi mistari inatufundisha, na sitaki kwenda huko, pengine naweza nikakuchanganya. Lakini jambo moja nataka uone ni kwamba kumbe unapotoka kwenye mfumo wa haki kuna gharama. Na hiyo gharama isukume kwa njia ya sadaka. Haleluya. Isukume kwa njia ya sadaka. Hapa anaongea mfumo wa kidunia, ya kwamba ukiingia gerezani utoke hata ulipe senti ya mwisho. Maana yake kumbe kuna substitute, kuna mbadala wa adhabu ya kukaa gerezani. Unajua hata leo kuna vifungo ambavyo unafungwa unaambiwa gerezani miaka 5 au faini milioni 2. Kwa hiyo ukienda gerezani miezi 2 ukapata milioni 2 ukalipa, unatoka. Ukiwa nayo hapo hapo unalipa, uendi gerezani. Ukikosa unakaa miaka 5 yote gerezani. Kwa hiyo anasema akisha kupeleka kwa askari wakakutia gerezani, hutoki hata ulipe senti ya mwisho. Maana yake utakuwa na gharama ya kulipa. Sisi tulio wa Kristo tukiona Mungu ametujibu au tuna uhakika ndani ya mioyo yetu ya kwamba Mungu ametujibu, yapasa twende na sadaka kinabii ya kwamba tunashukuru kwa kile Mungu ambacho tayari amefanya kwenye maisha yetu. Na tusione shaka ndani ya mioyo yetu, tusiwaze tena hadi tuliyopitia, tunagangamilia yajayo tukifikiri mbele, kwa sababu hayo yamekwisha kupita katika jina la Yesu. Haleluya. Usiende kama Ayubu. Unajua shida ya Ayubu? Ayubu shida ilimpata. Kwa nini? Kwa sababu aliyemuingiza Ayubu kwenye matatizo sio shetani. Aliyemuingiza Ayubu kwenye matatizo ni Mungu. Unasema umejuaje? Ndiye aliyeanza kujidai kwa shetani. Mungu ndiye alianza kujidai. Wewe shetani, umemwona Ayubu mshikaji wangu huko duniani? Akamwambia nimemuona, unamuona jinsi alivyo mnyofu na mtimilifu. Mungu ndiye alianza kumchokoza shetani. Angalia, shetani akamwambia Ayubu kitu gani baada? Huyu Ayubu yuko kwa hiyo kwa sababu unamlinda, umemzungushia wigo, kwa hiyo umemlinda ndio maana anakucha wewe. Mruhusu nimguse uone. Na Mungu akaruhusu akasema nenda, lakini roho yake usiguse. Kwa hiyo shetani hakumchokoza Ayubu wala Mungu. Mungu alimchokoza shetani kwa ajili ya Ayubu. Sasa angalia shida ya Ayubu. Shida ya Ayubu, ukisoma kitabu chake kuna mahali anasema lile nililolihofia limenipata. Unajua maana yake? Sura ya kwanza mstari wa 6, Ayubu anatuambia historia yake, desturi yake. Ilikuwa ni nini? Kutoa sadaka kwa ajili ya watoto wake kila siku. Angalia kwa nini alikuwa anatoa sadaka? Hofu. Alikuwa ana hofu isije ikawa wamemtenda Mungu dhambi, mabaya yakawapata. Kwa hiyo hakuwa anatoa kwa unyofu wa moyo. Kiukweli alikuwa anatoa kwa sababu ana wasiwasi watoto wake watakufa. Jambo zuri, lakini shetani akapitia hapo hapo. Akapitia hapo hapo. Aliyokuwa na hofu ndilo lililompata. Kwa nini? Kwa sababu alitoa sadaka kwa hofu. Wewe usitoe kwa hofu. Wewe toa kwa sababu unaamini hicho ambacho umekiombea kimetokea na huo ukurasa umefungwa katika jina la Yesu. Jana nilikwambia waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 18 inatuambia vizuri ya kwamba hofu ina adhabu. Ayubu alitoa kwa hofu na adhabu ikaruhusiwa impate. Wewe usitoe kwa hofu. Wewe toa kwa sababu unaamini na moyo wako umemwelekea Bwana na hauna wasiwasi ya kwamba lile ambalo umemshukuru Mungu kwao, huo ukurasa umefungwa, unaanza ukurasa mpya. Anza kutembea kama mtu wa ukurasa mpya. Haleluya. Anza kutembea kama mtu sio na huo ugonjwa tena. Imani yako ikifunguka ndani yako, anza kufanya yale usiyoweza kuyafanya. Kwa nini? Kwa sababu ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hivyo ndivyo Mungu alivyo.
Mungu anabadilisha kila mfumo ambao unaupeleka mbele yake ukihitaji kubadilishwa. Hakupi spare, anakupa mpya, sio used, anakupa kipya katika kila unachoomba. Nenda kwa kuamini ya kwamba ukisema imetokea. Ukisema imetokea. Ukitoa sadaka ni kwa sababu una uhakika ya kwamba Mungu amefanya. Unajua moja ya ishara ya wasiwasi ni nini? Kutoa sadaka afu kila mara unaanza kuifuatilia. Kuna mtu akishatoa sadaka muda wote, jana nilitoa sadaka, mbona Mungu hajajibu? Jana nilitoa sadaka, mbona Mungu hajafanya hili? Jana. Hiyo inaweza ikawa ni ishara ya wasiwasi ya kwamba hauna uhakika ya kwamba Mungu atafanya. Kwa hiyo unataka muda wote uangalie, pengine kama sadaka bado ipo ukaichukue. Basi ikifika siku 7 Mungu hajafanya, umeleta sadaka madhabahuni, unafanyaje? Au Mungu ajibu, unachukua sadaka yako unaondoka nayo. Unataka kwenda kwa wasiwasi, kwa hofu hofu hivi, kama unabahatisha hivi, kama unabahatisha. Mungu ameruhusu kujaribiwa kwenye fungu la 10 tu, lakini sadaka nyingine zote nenda kwa uhakika. Ukitoa, ihesabu ya kwamba ni mbegu umetoa, hesabu ya kwamba umelipa gharama ya hicho unachokitoa kwa Bwana, hesabu ya kwamba unaambatanisha hali yako na mateso ya msalaba wa Kristo, na ukishatoa funga huo ukurasa, endelea mbele. Haleluya, haleluya. Shida yako unatoa sadaka, unaanza kufuatilia mwinjilisti ameitumiaje. Akivaa kiatu kipya tunasema hii sio michango yetu ya ubaki, inawezekana amejikopesha. Ukiona amekula kawali kidogo, unaanza kufuatilia, hii tuliweka kitu kwa mwinjilisti. Kazi yako ni kutoa. Ukishatoa hiyo sadaka si yako, ni ya Bwana. Acha Bwana uliyempa sadaka ashughulike na mwinjilisti. Wewe endelea na mambo yako. Haleluya, haleluya. Umeacha kutoa sadaka kwa sababu una wasiwasi ya kwamba inaliwa, na kumbe hujui ya kwamba ni kimaandiko. Madhabahuni wanakula madhabahuni, unataka wale wapi? Haleluya. Akila vibaya, hiyo ni ya kwake na Bwana, wewe ulishatoa. Haleluya. Sasa sisemi usifuatilie matumizi, lakini nasema acha wasiwasi na usiache kumtolea Bwana sababu ya wasiwasi. Wewe toa ukijua ni jukumu na Mungu amekusukuma, alafu endelea kuisukuma kwenye maombi. Hii mingine mwachie Bwana. Haleluya. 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 Simama kwa miguu yako nikutamkia maneno machache wakati tunamaliza. Simama kwa miguu yako, chap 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 chap. Nikutamkia maneno machache wakati tunamaliza. Nikutamkia maneno machache. Sema asante Bwana Yesu kwa semina hii. Asante Bwana Yesu kwa neno lako lililoingia moyoni mwangu. Nami e Bwana, ninaruhusu moyo wangu uwe udongo mzuri wa kupokea hii mbegu, na hii mbegu e Bwana inapodondoka moyoni mwangu izae sana, sawa sawa na makusudi yako, sawa sawa na makusudi yako. Sema katika jina la Yesu, Ibilisi hana nafasi wala sehemu ya kutangua hata yodi moja ya neno lako ulilopanda ndani yangu kwenye hii semina, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninatamka ya kwamba kuanzia sasa kila sadaka iliyotolewa na itakayotolewa kwa ajili yangu itakuwa ni ya haki daima, itakuwa ni ya haki daima katika jina la Yesu. Sema nafanya agano, nafanya agano na wewe e Yesu kwa damu yako, ya kwamba kuanzia sasa hakutakuwa na sadaka, hakutakuwa na manuio ya maneno ya maandiko katika ardhi, katika anga, ya kuzuia kusudi lako ndani yangu, kwenye maisha yangu na watoto wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu najiweka wakfu ya kwamba kazi yoyote iliyo dhaifu ya giza haitakuwa na nafasi katika maisha yangu na familia yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema ninapokea kwa imani katika jina la Yesu. Mungu katika jina la Yesu akufanye kuwa mkuu kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Sadaka zote za ubaya zilizotajwa juu yako sasa zimefutwa katika jina la Yesu. Manuio yoyote ya ubaya yaliyotajwa kwa ajili yako sasa yamefutwa katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ya damu na jina la Yesu kwenye mabega yetu tunatamka ya kwamba umevuka toka katika udhaifu na kuingia katika nguvu katika jina la Yesu.
Safari ya nguvu uliyoianza kuanzia sasa, tunatamka ya kwamba haitarejea nyuma, bali utavuka toka nguvu hata nguvu katika jina la Yesu. Utaendelea toka imani hata imani katika jina la Yesu. Utaendelea toka utukufu hata utukufu katika jina la Yesu. Uone kibali cha Bwana kwenye kazi yako katika jina la Yesu. Uone kibali cha Bwana kwenye biashara yako katika jina la Yesu. Yaliyo mema ya nchi kuanzia sasa sio tu uyatafute, bali yakutafute, yakufuatilie, yakupate, yakufanikishe katika jina la Yesu. Ninaamuru kila baraka na mito ya baraka ambayo Mungu ameachia kwa ajili yako ikuloketi, ikutafute, ikufuate kokote iliko na ikufanikishe katika jina la Yesu. Maji yajapogarikishwa ili yakumeze, ninaamuru katika jina la Yesu. Kama nchi ilivyomsaidia yule mwanamke kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, nchi itafunua kinywa chake, itameza mito na bahari za maji zilizotumwa ili kukumeza, nawe utanyanyuliwa juu, utafanikiwa, utaendelea mbele katika jina la Yesu. Na Ibilisi ajapohamishia kisasi kwa watoto wako hatawaona, kwa sababu malaika wa Bwana kuanzia sasa atafanya kituo akikuzunguka, akikuchukua wewe na watoto wako mbawani mwake katika jina la Yesu. Hataacha mguu wako ujikwae, hataacha jua likupige mchana, hataacha mwezi ukupige wakati wa usiku. Kila uumbaji mahali kokote uliko, sawasawa na imani yako, utasimama upande wako katika jina la Yesu. Usiku utapeana maarifa na usiku wako ujao kwamba Bwana ni kimbilio lako na mtunzi wako kuanzia sasa katika jina la Yesu. Mchana utapeana taarifa na mchana ya kwamba wewe ni mtakatifu wa Bwana na upendeleo wa Bwana utakuwa juu yako na uzao wako kuanzia sasa katika jina la Yesu. Yoyote yaliyozuiliwa ya mazuri ya mbingu sasa yameachiliwa na yatakuwa yako katika jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shangilie Bwana Yesu kwa imani ukipokea. Shangilie Bwana Yesu tena kwa imani ukipokea. Shangilie tena Bwana Yesu kwa imani ukipokea. Shangilie tena Bwana Yesu kwa imani. Shangilie Bwana Yesu kwa imani. Alafu piga kelele, sema imekuwa. Sema imekuwa. Sema imekuwa. Sema imekuwa. Sema imekuwa. Sema imekuwa. Mungu akubariki sana. Mungu atupe neema ya kuonana wakati mwingine katika jina la Yesu.